Nani?
Kwa jina naitwa Modesta, nimetokea Shinyanga.
Modesta ametokea Shinyanga. Karibu sana mwanangu.
Asante. Nilikuwa mgonjwa sana, kifua kilikuwa kizito, mgongo mzito, na miguu ilikuwa inawaka moto na kiuno kilikuwa kizito. Watumishi wa Mungu, haikuwa kazi rahisi kusimama madhabahuni hapa. Nilikuwa ni mtu wa kugeuzwa kabisa. Nilipojifungua tu mtoto nikaanza kuumwa. Nikaenda nyumbani kwa babangu mzee. Babangu hana imani kabisa. Tumehangaika na waganga, amehangaika, amehangaika sana. Yaani hapa nimetibiwa na waganga 11. Lakini 11.
Waganga wangapi? 11. Na wote mnawapa hela.
Hela wanabeba hela na hakuna mafanikio. Mwingine anasema mimi huwa natibu siku moja, lakini akija kwangu anagonga mwamba. Kuna mdogo wangu anakaa Igusula, anaitwa Robert. Akamwambiaje baba aje huku dada akaombewe tumpeleke, atapona kabisa. Babangu akabisha. Siku moja nikaamua kumtoroka baba. Kaka akaniambia chukua maamuzi mwenyewe, yaani ukifika pale unapona kabisa. Na kweli nilipofika hapa nilikutana na nguvu ya Mungu, nilipona. Yaani haikuwa kazi rahisi, yaani Mungu aliponitoa nashindwa hata kusimulia. Na waganga baba alikuwa anamwambia akifika tu Shinyanga, yaani wachawi wamemsubiri. Na siku nilipopona natoka hapa nikamwambia baba nimepona, akasema hamna, tusubiri hata wiki, maana hata waganga ulikuwa unapata unafuu siku mbili hadi na hali inabadilika tena. Sasa sikumpa taarifa, mimi nilipopona hapa wiki moja tu, uponyaji nilipokea tarehe 10 mwezi wa kwanza, nikaenda Shinyanga, sikumwaga. Nimekaa Shinyanga kama wiki mbili, nikamwambia baba nimepona, niko Shinyanga. Akasema wewe? Nikasema nipo Shinyanga na naomba tu na Biblia usiku nikilala, na nilikuwa kipindi naumwa kulikuwa na mapaka yanazunguka kwangu yanalia, lakini siku naondoka nilimwambia Mungu kama umeniponya sitaki nikakutane na paka, na kweli sikukutana na paka. Nimekaa, babangu hakuamini. Wakaja na rafiki yake walikuja wiki iliyopita, yaani hawakuamini. Nikawapikia ugali, wakasema hamna, huyo mchungaji atakuwa ni mchawi, atakuwa na dawa.
Haleluya.
Akasema kabisa, yaani rafiki yake kwamba yule mchungaji atakuwa na dawa. Mimi nilichomwambia baba, uzima nimeupokea bure, lakini yule mchungaji haoni kama makanisa wengine kwamba toka shetani, toka shetani, anakuambia tupokea uzima. Ni kweli. Akasema basi, akasema huo mkono utakuwa na dawa.
Aje nimpe, mwambie aje nimpe.
Umeona? Yaani baba yangu hakuamini nilivyokuwa nateseka, yaani nilikuwa wa kubebwa. Leo hii baba alikuwa nikampikia ugali. Yaani kadri siku zinavyoenda baba nilikuwa mzima na deki taarifa watoto.
Amina. Amina.
Yaani kwa kweli namshukuru sana Mungu aliponitoa mateso niliyokuwa nayo jamani. Mungu ndo anajua, namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo mtu akipona ni akiponyesha mgonjwa ni mchawi.
Ni kweli.
Sasa wachawi 11 umeenda, mbona hawajakuponya?
Na ndio nilikuwa wa kugeuzwa, njoni nigeuze niangalizie huku. Yaani kifua kilikuwa kizito. Yaani miguu, mgongo, yaani najua nigeuzeni niangalizie huku. Baba mwenyewe bana nibeba, wanawake hawawezi kunibeba nilivyokuwa mzito.
Si alikuwa mapepo?
Yaani nilivyohangaika ni Mungu ndo anajua. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Mungu anajua. Amina, amina.
Leo hii nabeba watoto na
Amina, mpe Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nawapenda.
Amina. Sogea mbele kidogo maana hatujakuona, usina mainamo. Ehe.
Kwa majina naitwa Amina Stefano.
Unaitwa nani?
Namshukuru Amina Stefano.
Toa basi hiyo baby show au nije nikubebee mtoto. Nani?
Amina Stefano.
Amina Stefano.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mtoto wa kiume.
Umepata mtoto wa kiume. Na ulikuja lini hapa?
Nimekuja leo.
Huyo mtoto wa ngapi?
Watatu.
Watatu.
Mtoto wa kiume anaitwa nani?
Anaitwa Johnson.
Johnson. Wazungu tena. Haleluya.
Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa hilo wewe wa Kigoma nini?
Mungu wa salama.
Kasura ka Kigoma kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Alex, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu tangu nimekanyaga madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Mungu amekuwa akinijenga kwa ujasiri mkubwa. Mafundisho ya watu wa Mungu kwa kweli yamenijenga kwa kiwango kikubwa sana. Nikisema ujasiri ninamaanisha ujasiri kweli kweli. Kwenye milima mtu wa Mungu amenifundisha kupenya na kupita. Lakini penye mabonde mtu wa Mungu amenifundisha namna ya kuyaruka. Amina. Kwa hiyo kwa hayo yote Mungu namshukuru sana. Lakini pia ndani ya wiki hii Jumanne nilikuwa ninaenda safari mkoani Kilimanjaro, manispaa ya Moshi kikazi. Niliondoka hapa, lakini tulipofika Singida, kama unavyojua hivi vyombo vya usafiri tusipojikabidhi mbele za Mungu inatuletea shida na hofu kubwa. Haleluya. Tulifika maeneo ya Singida na mara nyingi sana imebidi nishuhudie leo kwa sababu nimekoswa na ajali karibia mara tatu. Labda nirudi nyuma kidogo. Mwaka juzi tuliovertake gari tukakutana na gari ambalo ni la bia. Gari ambalo tulikuwa tunaliovertake likagoma kuweza kutuachia site. Kwa hiyo tukaenda nalo sambamba, gari la bia linakuja kule mbele, ikabidi yenyewe tuliamue kwenda nje ya ule mteremko wa lami. Kwa hiyo likapinduka. Kwa hiyo shetani alikuwa amekusudia kunywa damu yetu, lakini akaishia kunywa bia. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi, lakini mwaka jana hivyo hivyo. Nikasema kwa nini nakuwa hivi? Mwaka huu pia nimeondoka nafika pale Singida, dereva wetu alikuwa na haraka kiukweli, aka overtake. Yule alikuwa na overtake akagoma kuachia site. Akaenda naye sambamba, kumbe kule mbele palikuwa pana lori na yeye linakuja spidi. Kwa hiyo ikabidi sasa ile spidi kama imemzidia na ile nafasi ya kujificha huko. Anataka kujificha, anakutana na Toyota AST imesimama. Sasa nafasi ya kuweza kuliingiza basi ipo refu ikawa ni ngumu, ikabidi tena atoke nje ya lami. Na yule mwingine mwenyewe lori kwa sababu ameshafika alikuwa tupige mbavuni huku mkiani, ikabidi naye atoke nje ya lami. Sasa nikasema kwa haya yote haya inawezekana kuna kitu kinatafutwa, inabidi nimshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo toka tumetoka pale, gari ilivyokuwa ikienda spidi, tunamwambia dereva, kwa nini dereva unakimbiza, hebu punguza spidi? Naye anakuambia aise, baba yangu ninawahi. Sasa unawahi kwenda wapi? Kiasi kwamba ikipiga hata bumps tu unabidi utubu, wewe Yesu nisamehe dhambi yangu ya jana. Yaani unakuwa una hofu muda wote. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ameweza kunirudisha salama. Na pia mtu wa Mungu alisema, kwa nyinyi ambao mnaondoka ondoka, muangalie sana jamani, taifa letu limerudiwa na aka ugonjwa ambako inasemekana kapo. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua nini? Tukachukua tahadhari. Kwa hiyo nilipofika kule nikaamini neno la kinabii kwamba hapa haitaweza kupiga mtu kwa corona. Haleluya. Lakini zaidi ya yote nikabeba pia na lile la tahadhari aliyokuwa amelisema. Kwa hiyo nilipofika kule ilikuwa lazima tuvae barakoa. Kwa hiyo nilikuwa navaa na utaratibu wote nilifuata. Namshukuru Mungu kwa imani, ninaamini sijapata ugonjwa ule na sasa ni mzima, kwa maana ya kwamba Mungu amekuwa Ebeneza kwangu. Asante.
Mimi naitwa Jacobo Mashauri. Namshukuru Mungu kwa kazi ambayo alinituma baba, nimeifanya kama miaka 4. Kazi ya hapa niliyopewa ilikuwa kazi ya kusimamia kanisa, kwa kesi ambayo baba amejaribu kuiongea hapa, nimemaliza miaka 4. Hiyo kesi iliendelea kama mwaka mmoja, ilifutwa. Baada ya kufutwa ikarudiwa tena upya, kwa maana ilikuwa inamsimamia mtu mmoja ambaye alikuwa anamzungumzia baba, nilikuwa natumia jina lake, ndio alikuwa anashtakiwa. Baadaye tukaibadilisha ikawa inazungumzia kanisa, ndio linaloshtakiwa. Wote na nyinyi mkiwemo. Tumeendelea na kesi, kesi imeendelea, imekuwa ikitajwa mara kwa mara. Baada ya kubadilishwa kesi ikawa imetumia jina la kanisa, ikabidi bodi ya kanisa isimame, ikanichagua tena mimi nisimamie kesi iliyokuwepo mara ya kwanza. Tumeendelea na kesi, kulikuwa na vikwazo vikubwa, yaani vikwazo vilikuwepo vikubwa sana.
Nimewahi kuitwa polisi hapo hapo mahakamani, ikashindikana tena. Baada ya kusema, ikaonekana mtu ambaye nilikuwa nimeambatana naye wanamjua watu wa mahakama. Wakabidi tueleze huyu mtu muachane naye, usimame kama wewe mmoja tu utasimama, Mungu atakusaidia. Kweli Mungu alizidi kunisaidia, kunitia nguvu. Tumewahi kuja hapa tena, mahakama ilitueleza tuje tukae eneo la tukio pamoja na yule mlalamikaji. Tulifika hapa kwa mlalamikaji akawepo, yeye hakuwa na mashahidi. Mahakama ilipokuja alikuja na polisi. Nafikiri waliokuwepo hiyo siku waliona kilichokuwa kinafanyika hapa. Mlalamikaji alikata hapo, akadai eneo lake kwenda huko, yaani katika kanisa hivi, akadai eneo lote ni la kwake, tumemvamia.
Katikati ya kanisa.
Sasa alipodai vile, mahakama ikamuuliza kuwa ulikuwa wapi wakati wa ujenzi hadi unalalamika kipindi hiki na kanisa limeshakamilika? Yeye alidai namna gani? Wakati kanisa lina nani linajenga, nililalamika. Akasema wewe kulalamika kwa sababu ujenzi umeanza hapa, wewe umefungua kesi baada ya miezi 4. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7, babu ulikuja na askofu marehemu pale nyumbani kwangu usiku. Na ukadai hivi muda umeenda, inatakiwa kesho uende mahakamani wajibu kesi. Sasa nikakuuliza, nitajibu kesi wakati mimi sielewi? Wewe ndio uliyenunua ile eneo, ndio naye kutambua wewe ndio unayepeleka hapo. Sema baba, nitasimama. Kweli tulikuja. Nikafikia wapi? Mambo ni mengi wazee.
Umezeeka na wewe.
Nimezeeka.
Sogea mbele basi. Eleza sasa tulivyoshinda.
Tumeshinda kesi.
Tumeshinda. Kanisa limeshinda.
Ila eneo karibia limekuwa
Lote.
lote. Ila ikabidi tuachie sehemu ya barabara. Ikabidi kutakuwa na barabara.
Barabara lazima iwepo.
Hapo.
Kwani si magari yetu yanapita hapo, bodaboda zinapita hapo. Sisi hatujengi huko.
Imebidi nisimame, nilikuwa nimeona uoga, yaani babu alipoanza kuzungumza ikabidi ninyanyuke.
Amina.
Nije nieleze kanisa.
Athibitishe kama kweli huyo ndio niliyemchagua, na bodi mara ya pili kamchagua, kasimamia vizuri, hatujamlipa hata senti moja. Ndio uzuri wa kuwa Mkristo mzuri. Amen. Na hatukulipi chochote.
Amina.
Amina.
Sasa hii kesi kuna mambo mengine yatabidi yatakuwepo ya kisheria, siwezi kuyazungumzia hapa. Itabidi tutakaa na baba tuyazungumze yaliyopo mbele. Kwa sababu kipindi baba alikuwa anasimama hapa madhabahuni, mara ananiambia wewe ndio mwenye kanisa. Sasa watu walikuwa wananishangaa wanapoambia hivi mimi ndio mwenye kanisa. Kanisa ni letu sote tuliomo humu kwenye nyumba ya kati.
Ni kweli.
Sasa watu wengine wananiuliza, mbona baba huwa anakueleza hivyo? Au mbona unaona nini na baba? Nilikuwa namueleza hali halisi ya kesi jinsi inavyoendelea. Na muda mwingi nilikuwa sionekani hapo kanisani. Kesi ilikuwa inaenda muda wakati mwingine kwa wiki mara 3. Sasa inapokuwa wiki mara 3 inabidi upumzike. Fikiria ya kufanya mengine na kwenda kujibu hoja kule mahakamani. Kweli Mungu amenitia nguvu, nimeweza kuongea vizuri, tumeweza kustate kesi, maswali yaliyokuwepo na kueleza hali halisi ya hapa. Na siku moja katikati ya kesi hapa, huyu mzee siku moja baba alipigia simu wakiwa na Erasto. Mzee alikuwa anafika fika maeneo pale kwenye mawe. Tulipofika baba akaniuliza, hebu nielekeze mpaka vizuri, nikamwelekeza. Yule mzee alikuja anamkimbilia baba na panga wakiwa na Erasto na huyu jirani wa pili Juma. Sasa baba nikamwambiaje, baba tulia, hata kupiga mimi nipo. Wewe kabla akinyanyua kipanga yeye atakuwa ameshadondoka. Akaja na panga baba, baadaye baba akatoa miwani. Sasa nikaona baba kama ametaa macho. Nikamwambia baba sogea huku.
Ningempiga vichwa. Si mnajua mwanajeshi? Ay. Nafikiri angefia pale.
Basi sasa kesi akawa ameshaona kama imeshamshinda, akawa anataka njia zingine za kufanya, za kuleta labda unani, labda ulete ugomvi, ufanye ugomvi, atengeneze kesi nyingine. Siku hapa nakuja kuonyeshana mpaka kuna mama kama mama Sanana alikuwepo hapo. Pale tumefika hapo, yule mashahidi wake sasa baada ya kusema hivyo tuelekeze mpaka wa kwake kule tulipoingilia, yeye anaelekeza huku nyuma. Sasa nikamweleza huko nyuma hatujafanya biashara na wewe, tuliyofanya biashara hayupo hapa, labda angekuwepo angekuwa anatulalamikia tungehamia kule. Basi yule Mume wake akaanza matusi, akaanza kutukana mimi. Sasa mimi nikafikiria nisimjibu, nikae kimya, nikakaa kimya, wananisukuma, wanarusha mateke, ikabidi nikae kimya. Ila nikamueleza hivi, kwa hiyo tungekuwa mtaani ningekunyosha. Ila kwa vile tuko maeneo haya, wewe piga tu. Basi nikabidi nikae kimya, nikaondoka. Wananifuata, wananisukuma, wananisukuma, wananisukuma. Mimi nikaona niondoke hapa. Nikaondoka, nikapanda pikipiki nikaondoka. Lakini moyo nilipata hasira sana. Kwa nini anipige huyu? Au kuna nini hapa? Sema basi bora niache nikae kimya. Kweli safari ilikuwa ngumu sana. Ndugu wapendwa, tusimame, tuendelee na Mungu, tuombeane rehema pale tulipokosea, tuombeane rehema. Asanteni.
Amen. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Msirida Robert Mange.
amina.
Namshukuru sana Mungu, yani amenitendea makuu.
Acha.
Yani
Yaani
ibada ya Alhamisi, yani mimi imeniokoa sana, yani nimepona.
ibada ya Hamisi, ameokoka, amepona. Ngoja nikuangalie, ulikuwa unaumwa nini?
Kichwa.
Ulikuwa unaumwa kichwa, ndio makelele yote yale yalikuwa mapepo.
Nilikuwa mapepo kweli.
Yalikuwa ni mapepo.
Nilipofika nyumbani maana nilikuwa nimesuka. Sasa nilikuwa nafikiria labda nilikuwa na muda mrefu sijasuka, nikajua labda kusuka ndio kunasababisha kichwa. Nilipofika nyumbani nikafumua hizo nywele. Nilipofumua nikasema hivi, basi sitarudia kusuka tena. Ilikuwa saa 4 sasa hapo. Saa 5 nikaanza kuomba ili nilale. Nilipoomba sawa, nikalala kweli. Saa 6 usiku nikaamka. Nilipoamka nikajisikia kama vile tumbo linauma. Nikaamka nikakaa. Nilipokaa baadaye nikaanza kutapika.
Ukaanza kutapika.
Nilipotapika sasa nikawa naomba kimoyoni sasa, Mungu niokoe. Unaona? Sasa baadaye sasa nikalala tena. Nilipolala nikasikia kama mtu ananiambia, soma kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 13.
Ukausoma.
Nikaamka sasa tena kuangalia hivi. Unasema Musa alilia Musa alilia mwenye Biblia asome. Haleluya.
Kapona jamani, lazima afurahi.
Nilipousoma huo mstari, nikasimama, yani nikajisikia niko mzima kabisa, sikii hata maumivu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nimesafiri kidogo, nilienda nyumbani Ukerewe.
Kumbe nawe Mkerewe. Shemeji yako huyu hapa. Huyu aliyekushikia maiki ameoa Mkerewe. Leo Ndorosa alikuwa hajajua kama ni shemeji yake. Haya mama, Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipata misiba miwili, babangu mdogo na mtoto wa kaka. Kawa nimeenda, nimefika kule tukapitia maiti nani Mwanza Bugando. Kaenda tumeshughulika huko, tumemaliza.
Namaliza.
Mtoto wa kaka huyo alipata ajali ya moto.
Wapi?
Nyumbani tu alirukiwa na cheche ya moto tu akawaka mwili wote.
Alikuwa na petroli.
Kupeleka amna.
Sasa huo moto wa kichawi, moto wa nini?
Wakampeleka hospitali wakasema hamna, huyu moto huu ni wa muujiza, nendeni tu kwa waganga labda. Wakawa wameenda huko, mtoto hata hakupata uhai, akawa amefariki.
Jamani,
Basi tumemaliza huko, Wenyewe mpaka sasa hivi wanaumwa huko, napigia simu.
Watapona mama, watapona.
Amina baba.
Wewe amini tu.
Pia baba.
Ibada ya leo watapona.
Amina. Baba pole sana mama.
Usema hongera. Sasa mama ulitaka akae miaka mingapi?
Hongera baba. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Inatosha.
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kusimama mbele zenu hapa maana nimeokoka, naitwa Petro, jina la kuokoka hili.
Kweli la kwako ambalo sio la kuokoka.
Naitwa Ramadhani Asumani.
Ramadhani Asumani. Kumbe ulikuwa kwenye dini ile pale.
Kwa kwangu hapa Kahama na kumwabudu Mungu mahali hapa sio mzaliwa, ila nilihamia huku Kahama kwa sababu maisha niliyoyaishi huko nyumbani yalikuwa yanaleta utata. Maana kama kujishughulisha, nilikuwa najishughulisha kilimo, lakini nikipata mazao mengi, lakini yale mazao mwisho wa siku hayakuwa yananisaidia chochote, bali yalikuwa yanaishi bila kujitambua. Lakini pia nilikuwa nafanya biashara, nilijaribu kuwa naingia visiwani na rambua masamaki napeleka vijijini, niliwahi kufungua maduka, nilikuwa nauza viatu.
Wewe huyo ulishawahi kuwa na duka kabisa.
Lakini kila nikijiinua kufanya biashara, watu wakiona nimejishughulisha, yani nilikuwa sichukui raundi kutoka mwaka kuingia mwingine. Sikuwahi kumiliki pesa mwaka kutoka mwaka kuingia msimu mwingine. Nilikuwa nikijiinua kufanya biashara, biashara inakatika na baki najiuliza ni kwa nini, mpaka hatimaye nikaishi maisha ya ziki kijijini, huku nikiteseka kufanya kazi
Na kwenu ni wapi?
Kakonko. Nilikuwa nafanya kazi kwa juhudi, lakini sikuweza kufanikiwa chochote. Niliishi maisha ya njaa, hatimaye nikaamua kukimbia vijijini huko, nikaja huko Kahama.
Ndio ukaja Kahama.
Na Kahama huku nilihama nikiwa nina utu uzima, nilikuwa na familia. Nimekuja hapa Kahama sina hili wala lili, maana nilikuwa nikifanya chochote, nikipata hela, kinatokea chochote cha kuweza kunisababishia mimi nifilisike. Basi niliamua kutoka kijijini nikaja hapa Kahama. Nimefanya biashara, nikaona biashara naendelea kufanya, lakini misukosuko ya nyumbani inazidi kunipata. Ndipo nilipoamua kuokoka, nikaungama katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Na kweli wana wa Mungu, namshukuru Mungu kwa kuwa yeye anaweza, maana amenirejeshea vibali vyangu. Niliishi kwa kufezeheka kijijini, walinidharau, lakini naona madhabahu hii inaniongoza vema.
Sasa hivi
Madhabahu hii inaniongoza vema, maana nimejenga, ninaishi kwangu, lakini
umejenga nyumba, unaishi kwako na kazi
naishi kwangu, lakini pia kabla nimehamia kwenye nyumba yangu, madhabahu hii imeweza kunisaidia nikanunua pikipiki.
na bodaboda unayo.
Sasa hapo
Acha kabisa.
siku ya tarehe 25 iliweza kunitokea maajabu hapo mjini. Nilikuwa natokea barabara hiyo ya kutoka stendi ndogo kuingia hii barabara kubwa main road ya kuelekea Mwongolo. Sasa wakati naingia, kulikuwa na basi ilikuwa imekata inaangalia kuelekea mjini. Sasa nilipoangalia uso wa kuelekea Mwongolo, nikaona hamna bodaboda wala gari lolote. Nikaamua kuingia bila kusimama. Nilipoingia tu moyo ukaniambia lakini kuna gari linakuja. Ghafla niliona haisi imekuja kasi. Kwa kweli wana wa Mungu, Mungu ni mkubwa, na hii madhabahu haifananishwi na chochote, maana nimeona kwamba inashinda zaidi ya kushinda. Hapo nilikuja kugongana ghafla na ile haisi, yani mshituko ukalia pa. Unaona? Baada ya hapo pikipiki ilianguka kama hivi, mimi nikaanguka
Acha kabisa.
nilipoiangukia nimeiegamia, watu wakategemea kwamba ninakanyagwa, lakini Mungu ni mwema. Ile haisi iliendelea kwenda mbele, nikaja kuanguka baada ya kuwa imemaliza kupita, ndipo nilipoanguka badala ya kuangukia kwenye matairi. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu hapa mbele ya Mungu kumshukuru kwa kuwa amenionekania.
Ningelikuwa marehemu, lakini Mungu anaweza. Sitakufa bali nitaishi, nisimulie makubwa ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuitikie vizuri jamani, tuko kwenye hospitali ya Yesu. Tuitikie vizuri, tunaitikia kama wagonjwa, kama wagonjwa.
Waitikie vizuri Bwana. Ati iti.
Ukifika hapo ugonjwa unatoka, hata ulikuwa unakohoa unatoka. Angalieni jamani. Ni jamani, naitwa Jonathan Andrea Isumbi Mwati.
Au afande mstaafu, mwanajeshi mstaafu.
Kwa hiyo hapa mimi nakumbusha tu kutoka mwaka jana, nafikiri nilisimama hapa kuelezea kuhusu mkulima wangu alikuwa amefariki huko Mwanza. Alifariki saa 2 usiku, asubuhi yake kesho akawa mzima. Basi tumekaa naye akawa mzima mpaka mwezi wa 10 mwaka jana akawa amefariki. Sasa hivi hapa nimesimama jamani, sitoi kuwa kwamba nakuja kutoa ushuhuda, nakuja kumkaribisha shemeji yangu ametoka Dar es Salaam, nataka ainuke apungie mkono. Ushuhuda nitauongea tu baadaye siku nyingine, ninao mkubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Priska Dawa.
Priska Dawa.
Ni mzaliwa wa Geita ila naishi Nyasubi. Nilikuwa nasali hapa kama wiki tatu nimesali hapa, lakini baadaye akaja yakanitokea matatizo matatizo, mkwe wangu akakamatwa. Yaani akawa majaribu mengi, yani kasuasua, nikakosa nauli ya kuwa nakuja kanisani. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa naomba na mtu wa Mungu usiku, nilikuwa naumwa miguu kwanza hii. Na vitu vinanitembelea vingi sana, yani kuanzia kiunoni huku kushuka miguuni. Lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Huwa nakuja kusali na binti yangu, lakini yeye bado hali haijapendeza.
Yuko wapi?
Ila naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu yeye
Wewe binti yako yuko wapi?
yuko hapa hapa tu.
Wewe binti yake na huyu mama simama.
Anaitwa Christina. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya mtu wa Mungu. Kwa kweli kanisa hili, yani Mungu ambariki mtu wa Mungu, aendelee kumtia nguvu, amuongeze siku za kuishi. Maana hata mimi naendelea vizuri, ikiwa kuanzia saa 4 hiyo naomba naye saa 9, saa 11 nazidi kuwa mzima kwa kweli. Namshukuru Mungu wa neema na rehema.
Amina mama.
Ijapo sina cha kumtolea sasa hivi, lakini naamini nitakipata tu kwa neema yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda.
Eh? Unaitwa na nataka nikupe masakramenti nini?
Kwa jina naitwa Musa Yohana. Nimetokea Mwanza, ila makazi yangu yako Mwenda Kulima, kata ya Mondo.
Umetoka mwenda kulima.
Nina ofisi yangu hapo Mwenda Kulima, hapo kata ya Mondo, Mondo Center.
Ofisi ya nini baba?
Nina duka la dawa muhimu, mimi mfamasia. Vile vile Mungu amenibarikia.
Famasia huyu.
Vile vile Mungu amenibarikia, nimeongeza tena ofisi ya pili.
Ya famasi tena.
Hapana, yani watoto.
Famasi ana ofisi ya darasa la chekechea. Sasa mnashangaa nini? Ana ofisi hizi. Wewe ukimuona hapo unaweza ukajua kama ana famasi huyu. Madhabahu si ndio? Madhabahu.
Vile vile nazidi kuwakaribisha hao wanafunzi wa shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba kwa ajili ya kupata tuition.
Unaona sasa, unaona. Ameongeza tena ofisi ya tatu na tuition anatoa. Mjanja huyu.
Na mwisho nilikuwa nataka tu niwaombe hawa watendakazi mashemasi kidogo, wengine waga tunajitahidi tunawahi mapema sana, na kama ile asubuhi Ndorosi alisema tusogee mbele, waliowahi, waliochelewa watakaa nyuma.
Haleluya.
Na kawaida yangu mimi waga nakaa hapa karibu hapa kwa waimbaji kusudi nina mke na watoto wawili.
Umeshaoa lakini. Usikae na waimbaji.
Sawa.
Wanakaa nyuma ya waimbaji. Shemasi umekuwaje? Umetiwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa kuwa mko wazima kama mimi. Namshukuru Mungu sana, nimesimama mbele yenu. Mimi naitwa, wengine wanijui jina, naitwa Marco Batonange.
Marko Matonange.
Ni mtendakazi mahali hapa, pia ni mwenyekiti zoni ya Antiokia Mpungula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nianze kuambia hivi, kama wewe ushughuliki na kazi ya Mungu, najua hata shetani hawezi akashughulika na wewe. Angalia Yesu wakati amezaliwa, alijua shetani kwamba anaenda kushughulika na kazi ya Mungu, shetani alianza kutaka kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe ukashughulikiwa sana.
Kwa hiyo shetani alipoona kwamba anafanya kazi ya Mungu, alitaka kunishughulikia, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nianze kwa ushuhuda. Hiyo ilikuwa ni kibwagizo tu, ila chukua hatua. Ushuhuda wangu uko hivi. Kabla sijapata hii ajali, kwanza mtu wa Mungu ni kushukuru kwa kunipa maarifa. Ilikuwa hivi, siku moja nilikuwa nimelala, nikaota ndoto nimekaa pamoja na watoto wangu tunaongea ongea pale sebuleni, lakini sikuelewa maana yake. Kumbe shetani alikuwa anaandaa kwamba kuja kunipiga, waje kukaa watoto wangu wakusanyike kuja kunisalimia nikiwa mgonjwa, ila sikuelewa maana yake. Baada ya siku chache nikasikia siku moja nimelala tena, sauti inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Sasa mimi nikajiuliza kwamba na hili andiko la nini? Au nimepewa jumbe nikafundishe zoni? Kumbe Yesu alisimama pale akasema kwamba adui alikuja akanizibia njia kwamba nibane nife, lakini Yesu akasema nitakuonyesha njia. Na kweli nilipata ajali wakati nashuka, nilishangaa nimebanwa katika huku tofali zile zilizopangwa barabarani, ikabanwa na bajaji za abiria, ikaja ikanipiga, nikaenda kuanguka chini, nikazimia. Sikuelewa, nilikuja kuinuka pale, tunaingia geti la hospitali pale, nikakumbuka ile ndoto, nikasema kumbe Mungu alikuwa amenipa njia ya kuniokoa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi kwa sababu niko mzima, namshukuru Mungu kwa sababu kanipa uzima mpya. Mtu wa Mungu anasema kwamba kaniongezea siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Umekata rufaa mwanangu.
Kanisa. Ni kwa jina naitwa Isaac Paulo, napenda kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amenifanyia. Siku za nyuma mdogo wangu alinipigia simu akaniambia kwamba anavuja damu, akaniambia kwamba amevuja damu, ndoo imejaa damu. Niliposikia hivyo moja kwa moja nikaenda kwake. Nilipoenda kwake nikakuta kweli damu imevuja nyingi. Nilipokuta imevuja nyingi, nikamwambia sasa wewe natakiwa nikuombee. Nikamwambia lakini nikikuombea je, uko tayari nikuombea? Akasema niko tayari. Nikamwambia sogea hapa pamoja na familia yako nikuombee. Namshukuru Mungu nimewekea mkono kwa sababu hilo tatizo lilikuwa la mara kwa mara. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi havuji damu, sasa hivi ni mzima. Napenda kumshukuru Mungu kwa hiyo. Asante.
Amina.
Yesu asifiwe. Nadhani nilisimama nikatoa ushuhuda. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Maana nilikuja nikakwambia kuna mtoto wangu nilisimama ukaniombea nikijua atasoma. Form 2 tulisimama wazazi ukatuombea. Kumbe kule alikuwa anaishi kwa shangazi yake hasomi, hakufanya mtihani wa form 2. Ninaye hapa baba, Mungu akubariki, amekuja amepata kibali nilichokuambia siku ile niliombea. Huyo hapo ni Moga mpango wa Wasali, huyo hapo ni Langi
Yuko wapi? Anaitwa nani?
huyo hapa akapata kibali cha kuja na yeye akaja.
Aliyetoroka shule.
Nashukuru Mungu.
Atafunguliwa tu. Amen.
Bwana wa Mungu, msimuone baba mzoezoee,